Hata kuna watu wanadhani shetani anatawala hii dunia. No, bado ni Mungu anayetawala. Haleluya. Anasema katika Isaya 40, mtanilinganisha na nani? Nani? Nani utamlinganisha naye? Nani? Hata shetani, Mungu hajawahi kupambana na shetani. Kwa sababu yeye amemwandikia tu kuna adhabu, amemwekea moto. That's all. Kwa hiyo usiogope rafiki yangu. Unapokuwepo katika mkutano huu wa kiroho, usiogope. Haleluya. Mimi nilitiwa moyo sana na mama yangu. Niliwahi kupanga nilivyokuwa ninasoma boarding, niliamua nilikuwa nimepanga. Nilivyokuwa nimepanga ilikuwa mbali sana na nyumbani. Tulivyopanga kwenye hiyo nyumba tumeshalipia kodi, ndio wapangaji wakasema ila mtaweza kweli haya mambo. Hapa kuna huyu mama mwenye nyumba ni mchawi balaa. Ha, nikamwambia mchawi? Ikanitetemesha kidogo na nikashangaa eti jioni taa zote zinazimwa, zote za nje eti za kwake kwenye nyumba yake. Alafu mimi nilikuwa mtaalamu wa kupika mboga. Eti mboga yangu nikipika dagaa vizuri, alafu zina mafuta. Asubuhi eti zinakuwa kama zimetibuliwa hivi. Ha, mwenzangu mmoja hivi ndio alikuwa anamuona sana, nakumbuka anaitwa Gayo. Yeye ndio anamuona eti akilala hivi anasema nimemuona amekuja tena, unamuonaje? Siku moja mimi kama alikuja nikajikuta nimepiga papo, nikajikuta nimegonga ukuta. Lakini sikuelewa nini. Kasema nikaenda nyumbani nikamwambia mama, bwana kuna yule mama mwenye nyumba ni mchawi. Naambiwa ni mchawi kweli. Akasema mwanangu usiogope mchawi, kumuogopa tu atakuchezea. Nikamwambia eh? Akasema hey, atakuchezea kweli kweli, usimuogope, mkazie macho. Na kama ukimuona mwambie bwana acha kunichezea. Akanisimulia story moja huko kijijini kwao walivyofanya kwa huyo mchawi mpaka akamwacha. Oh, nikarudi pata picha, nimerudi nimeshapewa uzito. Nilipofika kwanza nikamcheki, alikuwa amekaa zake pale, nikamwangalia. Akasema nimfuate au ngoja kwanza. Nikaingia ndani. Basi akanitania, Samuel, vipi? Unaendeleaje? Ah, siendelei vizuri. Kwa nini? Ah, hii nyumba yako ina maluelue, ina maluelue. Alafu yani tunaonaona watu, mwenzangu anamuona kabisa huyo mtu anamuona. Na wakati mwingine hata mimi naongea naye yani. Sasa anashindwa kusema ni wewe, unajua ni wewe hapo. Unaanzaje hiyo? Kwa hiyo nikanania, akasema jamani, nyumba hii labda kweli kuna hayo mambo. Tukapambana naye mpaka siku moja tukaweka kikao. Kikao cha kumtaja nani? Au niishie hapo? Story ni ya kwangu, ni ya kwenu, ni ya kwangu. Kwa hiyo onyesheni ushirikiano, haleluya. Ikawa tukaweka kikao cha kumtamka nani? Chawi. Kumbuka yeye ndio mwenyekiti sasa. Kwa hiyo tukakaa na kijana wake mkubwa. Sasa mimi ndio kielele kwa sababu mimi yani sitakagi ujinga. Yani nikamwambia, yani leo lazima tumtaje. Nyinyi wewe umemuona Gayo? Nimemuona ndio, lakini sasa namtaja. Mtaje, mtaje. Mtaje huyo, au utakufa mtaje. Nikampa mbinu lakini Gayo anasema, hii inakuwa ngumu hii. Mwenyekiti akaanza, ndio yule sasa mchawi. Kwanza kanisani alikuwa na kiti chake cha nyuma. Mimi siku moja nikakiingia nikakaa. Wakasema wewe wewe. Nikamwambia nini nini kiti cha wote hiki. Wakasema waga wakai mtu. Alivyokuja eti akukaa. Ha, mimi sikai hapo tena, akakaa kule. Nikamwambia shauri zako. Nishapewa nguvu na nani? Ah, basi nisiendelee. Kumbuka ushirikiano. Ni afadhali anayeangalia nyumbani. Lakini nyinyi hapa mkinanii tu na mimi nakata hapo hapo story. Kwa hiyo nikawa nimepewa nguvu na mama kwamba yani wewe pambana usikubali. Kwa hiyo nikakaa, ya akaenda kazae kule, na mnaelewa naposema kanisani unafikiri anatokea kanisa gani? Shauri zako utajua mwenyewe, ndio utataja huko moyoni. Kwa hiyo nikawa nimekaa eti hataki kufungua sabato, akakaa zake kule, alafu alipopita akafyoza. Nikamwambia utajua ujui, mimi nishakaa. Kama utanilithisha utajua mwenyewe. Kwanza kama nilivyokaa nikasema kwa jina la Yesu, jina la Yesu, shinda. Nikakata. Wakasema ila wewe una nguvu za Mungu. Nikamwambia utajua, mtajua wenyewe. Kwa hiyo tukakaa vizuri, ukisoma usiku sasa kila ukisoma ukianza kusoma tu saa 4 tunakesha kidogo, unajua lazima upige vizuri masomo.
Yaani ghafla tu unasikia tu ndee. Kuna ndege huko, bundi ametua ndee. Sijui bundi wanamhusishaje huyo bundi. Akitua huko unajikuta tu usingizi unakuja. Hata mwenzangu alikuwa anapambana na hesabu, yeye alikuwa mtaalamu wa hesabu, mimi nilikuwa mtaalamu wa lugha. Yaani yeye bundi akishatua pale, kila mmoja bwana ngoja nikalale, nitaamka baadaye saa 9 au saa 10. Ndio imetoka hiyo mpaka asubuhi. Tukasema hii kitu gani? Mwenyekiti akasema kwenye kile kikao chetu, mnakikumbuka? Angalau mnaonyesha ushirikiano, ila nyuma waonyeshe ushirikiano. Nitaishia hapo, watieni moyo waonyeshe ushirikiano. Mnakumbuka kile kikao? Kikao cha kufanyaje? Kumtaja mchawi, yani kumtaja jina, sio kumtambua kwamba ni nani. Tunamtambua, tunamtajaje? Kwa majirani wote wale tuliopanga, tulikuwa kama familia 10 hivi. Na sisi hapa tumekaa hiyo ghetto ndio wanafunzi pekee, ndio na sisi kama familia yetu yani. Kwa hiyo sisi familia zikawa 10, tumekaa kwenye kikao, kwenye kibaraza chake. Jamani, muelewe kwamba serikali haitambui mchawi. Ndio introduction yake hiyo. Kwamba hebu fanyeni hiyo kidogo. Kwanza hiyo tukaikataa hiyo, serikali haitambui vipi bwana? Sisi hata kama serikali haitambui, sisi tunatambua. Nani anaongea hivyo hapo? Ndio, safi, imenitia moyo. Kwa sababu mimi ndio nilikuwa kielehele, yani lazima tumtaje. Japo sijamuona. Mnakumbuka ile ngumi niliyopiga? Nilipiga hewa. Sikumpiga yeye, ila niliona kama anashikwa shikwa, jina la Yesu. Kuangalia nimepiga kwenye ukuta. Lakini mwenzangu yeye anasema namuona kila siku anadanda hapo, anatua hapo ta, anamaliza anachezea mboga, anaifanya fanya hivi, anaondoka. Tukiamka asubuhi atuli mboga ile. Siku moja nikamtesti mbwa. Mbwa kulikuwa kuna mbwa pale. Tukampa mbwa. Alivyokula akalala pale pale. Tukasema tumeua. Na akaja, mmeua mbwa wangu. Kama tumeua vipi? Hii mboga imechezewa usiku na mchawi. Ndio tulikuwa tunaitest hapa kwamba huyu mbwa inakuwaje, unaona? Siwezi nikala mimi, nikila mimi sinakufa kabisa. Tunamtesti mbwa ambaye hawezi kuongea. Ameua, ameua, ameua. Kidogo mbwa moyoni hapo jasho linanitoka. Kidogo mbwa akaanza kutembea huyo, tukasema sema tu ina maluelue angalau hiyo kesi ikatoka kidogo. Akataka kwanza kutufukuza, tukasema hatuondoki. Na mimi hapo tulikuwa tumekaribia mtihani wa taifa. Hatuondoki. Tutamtamka mchawi, tunataka tumtaje mchawi. Hamjasema amen. Sawa. Kwa hiyo mazingira hayo kwanza nikaonekana kielele, nikamwambia Samuel simama. Nikamwambia ndio nasimama. Kwa hiyo wewe ndio unatuharibia kikao, inabidi uondoke. Niondoke vipi? Hatujamtaja mchawi jamani. Umetolewa. Kwa sababu wewe una kelele unavunja. Nikafukuzwa ndugu zangu. Nikaondoka nikamwambia mtaje, mtaje, mtaje. Kwani walimtaja? Nilipoondoka nguvu zote ziliisha, wakatulizwa pale nini nini. Sawa, huyo mama baadaye akaona mazingaombwe mengi akaamua kuondoka. Alikuwa na mtoto wake huko nje, ameenda nje. Hilo eneo sasa hivi ameliuza. Kuna chuo kule Dar es Salaam, kuna chuo ambacho kimejengwa pale aliwauzia Wahindi. Lakini nataka niwaambie nini? Uoga wako ndio mtego wako. Shauri zako. Huu ni ushauri wa bure kwa kila mmoja wetu. Uoga wako ndio mtego wako. Kwa nini kuna fungu la Ufunuo 21 mstari wa 8? Kwa nini kuna hilo fungu? Yohana anaanza, hababaishi, hamweki muoga mwishoni, anasema bali waoga na wasioamini na wachawi na wazinzi na waongo wote, wao wanakwenda wapi? Wanakwenda wapi? Kwa nini waoga? Yaani wewe unayeogopa nyoka tu, nyoka, Kwa nini wewe uchanganywe na mchawi kabisa? Kwa nini uchanganywe na huyo? Kwa nini uchanganywe na mzinzi Concord? Oh yeah, you know what I'm saying, nini? Hebu nipe kitu iko nini? Yaani kwa nini uchanganywe na huyo wakati wewe tu unaogopa tu, unaogopa tu sisimizi, unaogopa tu mtu anaitwa mchawi? Kwa nini uchanganywe na yule anayekwenda kwenye sanamu na kusema kwa nini? Afadhali umeniuliza. Ni kwa sababu wewe umemtoa Mungu. Nimesemaje? Umemtoa Mungu. Kwa kumtoa Mungu unaamua kuokoa nafsi yako. Unajua nini? Wewe ufufuo wako utakuwa wa pili, sio wa kwanza. Kwa hiyo nawatia moyo hapa, hakuna haja ya kuogopa kifo. Haleluya. Hakuna haja ya kuogopa mdudu. Haleluya. Uwe unaogopa mbwa anang'ata tako, anafanya nini? Wewe kwa jina la Yesu ukitembea. Mimi pia ndio maana siku hizi siogopi. Zamani nilikuwa nikiona mbwa, sitaki kabisa mbwa. Lakini siku hizi nikitembea anabweka, lakini nasema kwa jina la Yesu, lakini natetemeka kidogo, kwa jina la Yesu ukija nitakupiga buti. Kaza hivi kidogo napambana. Hata kama unatoa ushuzi popote ya pote, lakini usiogope. Haleluya. Usiogope. Usiogope. Wengine wanaogopa watu. Kisa amekulipia kiingilio hapa, kisa anakulisha, una mbwela unaenda kwake. No, anasema usiwaogope wanadamu. Haleluya. Acha uoga, acha uoga. Mungu anahitaji majasiri. Na hapa tunaenda kuangalia Waebrania watatu. Hawa hawakuogopa lolote. Walianza, japokuwa walikuwa ni mabalozi waliopelekwa utumwani, walipofikia hatua ya kujaribiwa kwenye chakula, walikubali hata majina kubadilishwa. Majina kitu gani? Utaniita Abednego sawa, utaniita Meshak sawa, utaniita nani, utajua mwenyewe. Lakini walipofika kwenye chakula katika Danieli 1, walikataa. Waliazimu moyoni mwao, hatutaweza kubadilisha utamaduni wetu. Kwa nini? Ni kwa sababu balozi huwa anaonyesha chakula halisi, chakula cha nchi yake. Wakasema sisi hatuwezi kula chakula kingine, tutakula chakula chetu. Hamjasema amina, naendelea. Namba 2, imani yao ikaanza kujaribiwa baada ya ndoto. Mfalme aliota ndoto katika Danieli sura ya 2, akaota ndoto kubwa sana. Alivyoota ndoto, hakuna aliyeweza kutoa majibu. Hakuna mchawi, hakuna mnajimu, hakuna nani. Wakasema hii haiwezekani. Yaani wewe tujaribishie tu, uliotaje utaje. Mfalme akasema mnijui mimi hamnijui. Yaani nawalisha bure, nawalipa bure. Alafu nyinyi kumbe hamjui kazi yenu. Kazi yenu ndio hii sasa. Na huu ndio mtihani wenu. Niambieni nimeota nini na nini maana yake. Yaani mambo yote mawili. Jambo la kwanza, nimeota nini? Unaweza kusema tuliota ugali maharage. Maana yake nini? Hapo sasa wakashindwa wote, akaja Daniel. Haleluya. Daniel alivyokuja akaweza kutafsiri maana yake na kwa nini aliota. Mfalme huyu ni wa ajabu. Akasahau kama jinsi wengi wetu tunavyosahau. Unasahau Mungu aliyokutendea. Unasahau kile ambacho anaweza kukifanya katika maisha yako. Akasahau kwa sababu Danieli 2 tu anakiri, mafungu ya mwisho anakiri kwamba hakuna mtu mwingine mfalme wa mbinguni yeyote anayeweza kuabudiwa isipokuwa Mungu wa Daniel. Anakubali na anamtii huyo Mungu. Lakini Danieli 3 anasahau. Tupo wengi leo tunasahau kile ambacho Mungu ametutendea katika maisha yetu. Leo umefanikiwa, leo una nywele, leo una manyonyo, leo una ndevu, leo una akili, leo umeoa, leo umeolewa, leo unajua kusoma, leo una kila kitu. Unasahau yale ambayo Mungu anakutendea.
Umesahau namna Mungu alivyokuepusha na ajali. Unasahau jinsi ulivyosafiri naye. Unasahau namna ambavyo alikuokoa. Unasahau namna ambavyo alikulinda, alikutetea kwenye manyanyaso. Pengine ungekuwa umekwisha lala, ukasahau. Akaandaa sanamu kubwa, akaiweka katika uwanja wa Dura, uwanja huu wa mpira mkubwa sana. Akauandaa, akaweka sanamu kubwa, sanamu ambalo lilikuwa lina urefu wa mita 27, wacheza mpira wananiweza kunielewa, na upana wa mita 2.7. Sanamu kubwa akalitengeneza la dhahabu lote, kisha akaamua kutengeneza stage kubwa, alafu akawaita wachache, akawaita viongozi, akawaita wawakilishi wa mikoa, akawaita watu wachache ambao wanajua hawa wakiweza kusujudu, hawa wakiweza kuniabudu, wengine wote watatii. Watu wakaja, akawapa ishara kwamba mtakaposikia ngoma, zeze na kila aina ya ala ya mziki, mtasujudu, mtainama. Wakati inapigwa hivyo, watu wakainama, lakini Waebrania watatu wakasimama imara. Haleluya. Hawa wakasema hatuwezi kuinama. Sikiza nikwambie, hawa walijua ya kwamba Mungu ndiye amewapa vyeo. Wewe ambaye ulipata cheo kwa ujanja ujanja, unapaswa uabudu, unapaswa uiname. Lakini hawa walijua siye mfalme ambaye aliwapa majukumu, siye mfalme ambaye aliwapa kazi, siye mfalme ambaye aliwapa vyeo. Wakasema hatutaabudu, hatutamwabudu yeye. Na unajua, unadhani kwamba mfalme alikuwa anataka waabudu sanamu. No. Soma vizuri Biblia yako. Alikuwa anataka wamwabudu yeye. Na kwa sababu hiyo vijana hawa walikataa. Kwa nini? Hawakuweza kutaka kumwabudu mtu mwingine isipokuwa Mungu. Hawakuwa waoga, hawakuogopa, kwa sababu huo ulikuwa ni mtego kwao, mtego mkubwa. Danieli hayupo huko kwao, Danieli yupo huku mbele ya mfalme, yupo amesimama na mfalme, anawaombea tu rafiki zake waweze kuwa imara, waweze kumtegemea Mungu, waweze kuonyesha imani yao. Mungu anahitaji tuweze kuonyesha imani yetu. Haleluya. Pastor, huyu ndiye anayenilipia kodi. Utaendelea kumsujudia tu, utaendelea tu, utaendelea tu. Pastor, unajua huyu katika manuva pale nilikuwa nitolewe kwenye interview, lakini alinitetea. Utaendelea kumwabudu. Utaendelea kwa sababu gani? Kila akifanya hivi atataka usujudu. Kuanzia leo na kutia moyo, msujudie Mungu peke yake. Msujudie Mungu peke yake. Haleluya. Usiogope unategwa. Mungu anapokuangalia anakuona wewe ni muoga na unafaa upotee. Upotee. Vijana hawa wakaletwa na maafisa usalama ambao walikuwa wamekaa kuchunguza, wakaletwa mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, labda hamkusikia vizuri, labda hamkunielewa, ngoja turudie tena. Nimesoma jinsi ambavyo walijibu. Walisema hapana, hakuna haja ya kurudia, sisi hatuwezi kusujudu, tunaye mfalme wa wafalme. Haleluya! Mfalme alichukia kiasi kwamba akaamua kuukoleza moto mara saba. Mara saba. Kwa sababu yeye amesema ni mfalme nani huyo atakayewaokoa kutoka kwangu? Ni nani huyo? Vijana hao walisema no, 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 sisi hatuwezi. Kwa sababu ibada hii ilikuwa ni ibada ya maamrisho, ibada ya vitisho. Ndio maana nawatia moyo wazazi hapa mlioko hapa, usilete ibada ya vitisho nyumbani. Ukiingia tu kila mtu anatetemeka, anachanganyikiwa. Halo, mjambo hapa? Obilo goi. Wewe ni mbabe, ni wa nani wewe? Nimekuja sasa, njoni hapa.
Na kumbuka mmoja alishaambiwa akija leo utaeleza. Mama kila kesi anasema ngoja babako aje, ngoja babako. Ndio unaingia sasa. Una ndevu, mfupi au mrefu, yani ukija watu wana, hiyo ni ibada ya vitisho. Hebu onyesha upendo katika nyumba yako. Haleluya. Watoto wajisikie kwamba baba yao amekuja. Oh, dad amekuja, sio father. Dad amekuja. Haleluya. Wafurahie kukaa na wewe, kucheza na wewe, wajisikie la sio unaenda, unajua mafadha, pastor, father ajui hata kucheza na watoto. Father mmoja aliwahi kwenda, mtoto akamwambia njoo basi ucheze na mimi, njoo hata kidogo. Kaenda, yeye mtoto anajua kumbeba, ameshaongea na yule mdoli wake kabisa. Hello, mambo, yuko poa, sawa sawa. Baba kwanza lile baba likaja likambeba kichwa hivi. Akasema, "Ah, unamuua, unamuua." Akasema nini? Akamtupa chini. Father yuko hivyo kwa sababu yeye anafyatua kama matofali. Ila dad ambaye sisi tunamuita Mungu Abba, haleluya, yeye anapiga magoti, anamshika vizuri huyo mtoto. Anaambia hello, mambo, uko poa? Yes. Yaani mpaka mtoto anajisikia la. Lakini unabeba tu ovyo ovyo. Cho, sogea hapa nini? Mdoli huyu, mdoli huyu. Unaongea nini? Kichwa chako kibovu, unaongeaje na mdoli hapa? Wewe ndio una matatizo ya problem. Unapaswa uweze kuelewa lugha ya mtoto ni tofauti na lugha yako. Ndio maana nyinyi wengine hapa unaenda shemasi anatafutwa mtata, watoto wakipiga kelele, shemasi, wewe mwenye sura ya mbuzi, pambana nao pale. Na mtu anakuja kwa wewe. Wow. Jicho tu linakwambia mjinga wewe, pumbavu, nitakupiga konzi. Jicho tu. Unajua nini watoto wanavyokuona, wanasema tumeletewa askari, watatulia kimya, wanasema ukiondoka wanacheka kama hivyo. Kaondoka. Kaondoka. Ukirudi sasa. Yaani mtu ananyongonyea na ndio anaweka uongo, anasema naenda kukojoa. Hakuna cha kukojoa, anataka uhuru. Acha ubabe kwa jina la Yesu. Usiwe shemasi farisayo. Onyesha upendo. Ndio maana napenda ule wimbo, nikiwa shemasi mwema nitapewa thawabu, nikiacha ushemasi mbingu sipati, nitahimiza wenzangu kwa kuwatembelea, wasiporudi zizini nitarudia. Shemasi yampasa asiwe msingiziaji, asimamiaye nyumba yake vizuri sana, asiseme uongo wala kusingiziaji, asimamiaye nyumba yake vizuri sana. Nikiwa shemasi mwema nitapewa thawabu, nikiacha ushemasi mbingu sipa. Achana na ushemasi wa ajabu. Shemasi fulani wawili wakakomaa wakasema, yule mama ni shetani. Oh, shetani. Unasema shetani, hata mme wake ni shetani. Watoto wamekaa hapo wanasikiliza, wakarudi kule Kenya. Walivyorudi wale mashemasi wakawa wanakuja kuja kuwatembelea. Walipoona wale watoto walikuwa wanacheza pale nje, wakaona, shetani yule, shetani na mme wake, shetani na mme wake wanakuja. Wakakimbia ndani, baba na mama, shetani wanakuja. Shetani anakujaje? Si lazima useme hivyo, si ndio? Hamtaki? Si ndio lazima utasema hivyo, shetani gani, si ndio? Si mama nani na baba nani, nyie mmesema juzi, mmesema ni mashetani wanakuja tena, wanakuja hapa. Mashetani wanaingiaje jamani ndani? Ni aibu. Usitishe watu, usiwaseme vibaya. Haleluya. Watie moyo. Amen.
Watu wanataka kuolewa, kuoana hapa, unasema ha, lakini yule pale unajua anavyotembea anajibibinua sana, anabinuka hivi, haifai. Haifai nini? Haifai nini? Hawa vijana hawakuogopa chochote. Haleluya. Wakiwa wamesimama wakafungwa kamba. Moto umekolezwa mara ngapi? Mara ngapi? Kitu ambacho Nebukadreza hakukijua, vijana hawa walikuwa tayari wamesoma habari za moto. Walifundishwa katika shule za manabii kwamba Mungu anaonekana kwenye moto. Haleluya. Walisoma habari za Musa na kile kichaka ambacho kinawaka hakiteketei, wakajua kwamba wao hawatateketea. Haleluya. Usiogope kwenda kwenye moto. Na walijua wakienda kwenye moto watakutana na Mungu wao. Haleluya. I wish ningekuwa mimi. Yaani walifungwa kamba, lakini wale waliowarusha walikufa wakiwa wanawarusha, wakaanguka wakafa. Wao wakaingia. Mpata picha, sijui walicheza dance, sijui walipigwa, walikuwa wanagonga tano, sijajua walikuwa wanafanyaje, lakini mfalme anashangaa, anasubiria waungue vizuri, kwa sababu Ellen White ndio ananisaidia kueleza kisa hiki. Anasema mapepo yalimpanda Nebukadreza, yalikuwa yamemjaa, yakishinikiza kuungua kwa hawa vijana ili iwe fundisho, wawe mishkaki. Lakini vijana hawa wakawa wanaongea, wanakutana na Mungu wao. Haleluya. Mwambie mwenzio, nenda kwenye moto, utakutana na Yesu. Haleluya. Na imagine katika mawazo yangu dhaifu kwamba Yesu anasema sasa si mnaona mmekuja mmekutana na mimi, mko vizuri, safi sana. Mungu awabariki sana. Danieli, nimemwona Danieli yuko pale nilikuwa naye, lakini yani mmenitia moyo ili iwe fundisho. Unafikiri unafanyaje? Sema yeah, yes, yes, yes. Tutaendelea hivi paka mwisho. Haleluya. Lakini wewe una mbwela, wanakufanyia fitina kwenye baraza, unasema mimi naacha idara. Unalia nini? Unalia nini wewe? Usiogope. Haleluya. Nilienda mimi, niliwaambia nilikuwa naenda kwenye baraza la watata, wengi ni maaskari, wengi ni maaskari. Kwa hiyo ukileta tu kwa hiyo hapa mimi idara vijana, afu mwisho mwisho ujue watu wameshachoka wanataka kuondoka, afu unasema tunataka tufanye effort, tunataka kwanza kwenda picnic. Picnic tutaenda Jumapili ya mwezi ule pale. Budget bado hatujaweka, funika agenda nyingine. Naendelea hiyo imeisha. Lingine tunataka tufanye effort ya nyumba kwa nyumba. Vijuzuu mnavyo? Bado hatuja nani. Basi wakati mwingine mwenyekiti nafikiri hao vijana mpaka wajipange vizuri. Kila wakati nikawa napingwa. Nikachoka, nikasema haya mambo ni vipi? Nikamwomba Mungu. Sasa jamaa mmoja akaja, mwema sana, mzee mmoja akasema, sikiliza, hapa ili kanisa kuna watu wanaitwa blockers. Blockers ni wapinzani. Usiogope, unapaswa umfuate. Kama mfano nani yule mzee nani yule, unajua yule ni askari, sasa anaenda kijeshi jeshi sana. Kwa hiyo wewe mfuate mapema, mueleze mambo yako mapema. Basi sawa sawa. Kwa nikawa naandaa taarifa yangu mapema, nenda mzee, samahani, nilikuwa nataka unishauri. Unajua pale kwenye baraza mambo mengi, yani unakuta mimi mnanipinga pinga tu. Ndio ufanye vizuri. Sasa hapa nisaidie hapa. Nimeshafanya hivi, nimeshaandika hivi, nimeshaandaa bajeti hii. Hapa nafanyaje? Fanya hivi na vile na vile na vile. Wewe nikiingia kwenye baraza, yani nimetulia nasubiria zamu yangu. Kwanza nilipingaga nikasema jamani tunakaa na njaa. Yaani tangu saa 1 mpaka saa 9, saa 10, afu ndio nakaribishwa eti saa 10. Watu wengine washaomba ruhusa, wengine washaanza kuondoka. Nikamwambia jamani hivi hatuli? Wakasema kweli bwana. Wakanishukuru wakasema hey, kijana huyu safi sana. Kwa kuna msosi at least. Lakini hata kama kuna msosi bado mimi idara vijana ni baada ya msosi. Watu wameshachoka, wamelewa na msosi wali maharage. Ukianza tu nini? Hapo umesemaje hapo? Umepigaje hapo? Rudia tena. Kwa hiyo nilikuwa na utata, kwa hiyo lazima nijipange vizuri. Kwa hiyo nawafuata hawa blockers hawa mapema. Kwa hiyo nikisoma nasubiri kuna mwenye swali. Sa Unaona kijana umeenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kwenda vizuri. Siku akitaka kunipinga yule jamaa, mnakumbuka yule jamaa? Akinipinga tu, naambia mwenyekiti, lakini huyu ndio aliyenishauri nifanye hivi. Mjumbe ulimshauri? Akasema nilimshauri, lakini hapa naona imepita hiyo. Haleluya. Usiogope. Wanakuzuia eti kufanya kitu fulani, eti kurekodi, wakati huyo mzee mwenyewe ana watoto wake kama watatu hapo. Mwambie mzee usijali, na wewe si una watoto wako pale. Mungu akubariki sana. Na hii basi tunaifunika namna hiyo. Utaona mwenyewe anatoa hela. Acha kuogopa. Haleluya. Hujaitwa kwa ulegevu. Mungu anataka usimame. Mungu anataka uingie kwenye moto. Haleluya. Usipoingia kwenye moto hawatamuona Mungu wako. Haleluya. Kwa sababu mfalme sasa anaona watu wangapi? Wanne. Anatoa macho kumchuza, anasema hivi, anaita hivi, tumeita, tumetupa watatu au wanne? Anasema watatu mfalme. Mbona naona wanne? Alafu wanne ni mwana wa Mungu. Haleluya. Alimjuaje mwana wa Mungu? Afadhali umeniuliza. Roho Mtakatifu alimfunulia. Amen. Akamuona Yesu ndani ya moto. Tatizo lake tu, alivyotaka kuwaita hakuanza na Yesu. Hakuanza na Yesu. Akaita Shadrach, Meshach na Abednego. Mwanzo Daniel 3:24 hiyo. Njoni huku. Akamwacha Yesu, Yesu akaondoka zake. Tuko wengi hapa mnaniona mimi. Mnawaona wachungaji, mnawaona waimbaji, na mnawaita wao, mnawaona wao, wakati Mungu anakuonyesha kwamba yupo hapo. Wa kwanza kumuita, muite Yesu. Haleluya. Muite Yesu katika maisha yako. Yuko kipofu mmoja maskini, yeye aliamua kumuita Yesu. Hakuanza kuwaita wenzake, hakuita ndugu, hakuita jamaa, alimuita Yesu. Walipotoka akawanusa. Soma Biblia yako vizuri. Akawanusa, akashangaa hakuna harufu ya moshi. Haleluya! Najifunza nini hapa? Nasikia sauti inaniambia ukiwa kwenye ugonjwa na unamtegemea Yesu utatembea kana kwamba hujaumwa. Haleluya! Ukiwa bachelor, umekataliwa, umepigwa kibuti, utatembea kana kwamba umeoa na kuolewa. Haleluya! Yes. Ukiwa ndani ya Yesu hamna shida, lakini usipokuwa na Yesu anasema wow, yule kichaka yule, hamna kitu, kicheche yule. Vijana hawa waliamua kuonyesha imani yao kwenye matatizo. Waligundua uoga ni mtego. Waligundua hivyo. Na ninapenda ulikolezwa moto mara saba. Mara saba ni namba ya ukamilifu. Haleluya. Yesu akatokea ndani ya moto kwa sababu yeye ni Mungu neno anayepatikana kwenye moto. Haleluya. Na unajua nini? Mimbari iliyoandaliwa kwa ajili ya kumtukuza mfalme iligeuzwa kumtukuza Mungu wa mbinguni. Haleluya. Haleluya. Nampenda Nelson Madiba Mandela ambaye alifungwa miaka 27 gerezani. Na kuna mtu mmoja alimsakama sana, akataka auawe. Wakasema huyu auawe, huyu auawe. Lakini neema ya Mungu ilimfunika. Nelson Mandela hakuuawa. Akiwa gerezani alikuwa anasoma Biblia. Akiwa gerezani alikuwa anawatia moyo wafungwa wenzake. Walipanga kumuua ikashindikana. Wakapanga kumharibu kisaikolojia kwa kumchukua mke wake. Lakini alivyotoka gerezani mwaka 94 akaweza kuwa rais wa kwanza wa nchi ya Afrika ya Kusini. Unajua nini alivyotoka? Alivyokuwa anataka kuapishwa, akasema kuna mtu alikuwa anataka kuniua. Yupo? Akasema yupo. Akasema huyo ndio nataka aniapishe. Alikuwa ni jaji. Jaji huyu alikataa, akasema tafadhali, tafadhali mimi nisikuapishe. Akasema wewe ndio nataka uniapishe. Wewe ndio nitakayenitamkia. Ulitaka niweze kufa, nataka wewe ndio unitamkie mimi kuwa rais wa kwanza wa weusi wenzangu. Haleluya.
Unapokuwa umeokolewa, usilipize kisasi. Vijana hawa watatu hawakulipiza kisasi. Walipotoka, Mungu akachukua utukufu wake. Haleluya. Mrudishie Mungu utukufu kwa mtu fulani ambaye ana chuki na wewe. Acha kusema Master Guide huyu amefanya hivi, huyu ni hivi na vile. No, mrudishie Mungu utukufu. Haleluya. Muombee huyo kiongozi awe bora kama mchungaji alivyotufundisha katika semina ya uongozi. Mungu anahitaji watu ambao si waoga. Uoga umewekewa kuwa kitanzi katika maisha yako. Uoga umewekewa kuwa mtego katika maisha yako. Unaogopa hata kumfata. Kuna watu hapa madomo zege, anashindwa hata kumfata msichana na kumwambia hi, mambo, naomba nikushike mkono, alafu unaondoka. Unaogopa, unabaki tu, nitaanzaje nini nini. Wewe domo zege, kwa jina la Yesu, acha uoga. Yako maua mazuri hapa, hapa ndio pa kuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Yuko dada fulani anaogopa. Acha kupaka vitu vingine makolezo, tembea jinsi ulivyo. Haleluya. Na ukiona wavulana pita katikati yao, waambieni haleluya. Sio unakaa tu kwenye mahema unachoma mandazi, unaunguza chapati nini nini, unaoga huko huko, hata hakuna ambaye anaweza kuona macho yako. Kwa jina la Yesu, acha uoga. Haleluya. Acha uoga wa mitihani. Haleluya. Acha kugelezea macho kumchuzi. No. Kaa mwenyewe mwambie Mungu, kwa jina la Yesu na faulu huu mtihani. Haleluya. Na unaishika karatasi unasema, wewe karatasi, kwa jina la Yesu na kujibu. Haleluya. Kisha anza kutiririka. Na usiache maswali. Acha. Kuna wengine waoga paka wanaacha maswali. Jaza hata makorokocho, hata kama hujui unaandika tu, kwa sababu mwalimu anaweza akapitiwa akaweka tiki tiki tiki, huko anaongea na mwenzake tiki, ndio ndio ndio, unasemaje pale, te te te, akaweka 100. Bwana Yesu asifiwe. Acha uoga. Acha uoga. Kama unasema mimi pastor nimewahi kuogopa mbwa, nimewahi kuogopa nyoka, hata sasa naogopa, kuna vitu naviogopa. Simama tuombe. Simama tuombe. Pastor, nitafutie pastor ambaye anakuja hapa kututoa uoga kwa jina la Yesu. Hatuwezi kuwa na wanakambi wanaogopa giza. Usiogope, Mungu yu nawe, katika giza we tembea tu, na kwenye hatari anakuona, malaika zake wako na wewe. Niliwafundisha kidogo siku ya kwanza, nafikiri tumesahau. Lakini nitataka tuweze kuwaona wachungaji, tuwapokee wale marafiki zetu ambao walitoa maisha yao jana. Naomba tujipange hapa wachungaji na mkurugenzi na Yohana, njoni hapa tusimame tuwapokee wale marafiki kuanzia miaka 11 mwenye akili timamu na miaka 12 na kuendelea. Wale waliojitoa kwa ajili ya ubatizo wanasema siogopi tena na kuja. Njoni, njoni hapa mkutane na wachungaji, na kama kuna mwingine leo anatamani kutoa maisha yake kwa Yesu, njoo, njoo. Na miaka kuanzia 12 njoo. Tembea haraka, tembea haraka, muda wetu umekwisha. Tembea haraka, njoo. Asante, Mungu akubariki. Njoo. Njoo. Wale waliojitoa njoo, njoo, mtie moyo. Kama kuna mtu muoga, mtembea naye, mshike mkono aje. Mungu akubariki rafiki. Mungu akubariki sana. Nani mwingine? Njoo. Njoo. Sitatumia muda mrefu. Tafadhali njoo. Njoni. Mungu awabariki sana. Huu ni wakati wako. Usiogope tena. Njoo. Kwenye matatizo, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Umetegwa ili uweze kuogopa vitu mbalimbali. Usiogope. Njoo. Hata hapo kuna wengine wanakutania, unaendaje kubatizwa wewe hujachana nywele? Njoo, usiogope. Njoo. Njoo. Wanakudharau. Njoo. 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 Mungu awabariki sana.
Njoo, ni muda maalum wa kujitoa kwa ajili ya ubatizo. Tembea uje mbele. Pita, njoo. Usiogope, njoo mbele. Kama somo lilivyosema, usiogope, tembea. Tembea uje, njoo. Sante, njoo kwa ajili ya ubatizo. Tembea. Ni wewe, usiangalie mwingine, ni wewe, njoo. Usiangalie mwingine, njoo, ni wewe. Njoo kwa ajili ya ubatizo. Tembea uje. Tembea uje. Njoo, pita mbele. Njoo kwa ajili ya ubatizo. Tembea uje. Ni saa ya kufanya maamuzi rasmi kwa ajili ya ubatizo. Tembea uje. Sante, unakuja, njoo. Usiangalie nyuma, ni mwingine, ni wewe, njoo. Wewe ndio tunakusubiri, njoo. Sante rafiki, tembea uje. Pita mbele, njoo, tembea uje. Njoo. Sante mnaokuja kule nyuma, sante, njooni. Njooni, asante. Njooni kwa ajili ya ubatizo. Tembea mje. Tembea mbele. Njoo kwa ajili ya ubatizo, tembea uje. Ni wito kwa ajili ya ubatizo, tembea uje, njoo. Sante mnaokuja, tembea. Muda ni mfupi, tembea uje haraka, tembea, njoo kwa ajili ya ubatizo. Sante mnaokuja, njoo haraka. Tembea uje, njoo, tembea. Sante. Tembea uje, njoo. Ni wewe ambaye tumekungoja, njoo. Ni nafasi yako kwa ajili ya kutoa maisha yako kwa ajili ya ubatizo. Tembea uje, usiogope. Tembea uje. Tembea uje. Na nyie tunawasubiri pale, tembea mje. Sante, tembea uje, njoo. Tembea unakuja, tembea uje, asante. Tembea uje. Sante unakuja, njoo, usiogope. Wale vijana watatu hawakuweza kuogopa. Tembea na wewe uje, usiogope kwa ajili ya ubatizo. Tembea uje. Ule ulikuwa ni moto, lakini wale vijana hawakuogopa kwa sababu walimwamini Mungu wao kwamba atawaokoa. Tembea uje, asante. Tembea uje. Kuna mwingine aliyesaidia kule nyuma, tunataka kufunga. Tembea uje. Tembea uje. Tembea. Basi tuombe. Tutulie tunapoenda kuomba, tutulie tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru tena kwa namna pekee masaa ya mchana, kwa sababu neno lako la pekee ambalo mtumishi wako ameleta kwetu juu ya kwamba tusiogope. Umetupatia kisa cha pekee cha vijana wale watatu wa Kiebrania. Walipitia changamoto kubwa ya kutupwa katika tanuru la moto, lakini kwa sababu walikuwa wajasiri hawakuogopa. Na baadaye walishangaa kuwa mle ndani wamekuwa wanne na wala sio watatu tena, kwa sababu Kristo alishuka katikati yao. Na sisi leo kama vijana tumejifunza tusiogope, iwe ni katika mitihani, iwe ni katika mambo ya kufanya maamuzi ya kuoa au kuolewa, au kama ni mambo ya kujasiriamali, tunaomba tusiogope, tujaribu kila hatua kwa ajili ya mapenzi yako. Tunaomba tusaidie, utubariki, tuondolee uoga wa kila aina, tufanye kuwa majasiri kwa ajili ya kazi yako. Wakati mwingine tutapeleka injili, tupatie nguvu na ujasiri wa kwenda kwa ajili ya kuambia wengine kwamba unarudi hivi karibuni. Bariki pia Pastor tena kwa mara nyingine, Pastor Samuel, patie tena maneno mengine, patie tena mjaze roho, ili atakaposema tena kwa mara nyingine kundi kubwa lote tukavutwe kwa ndani kwa ajili ya uzima wa milele. Neema kutufunike mchana huu kwa ajili ya uwezo wako. Tunaombea vijana waliokuja hapa mbele bila kuogopa kwa ajili ya kubatizwa. Wabatizwe sasa kupitia Roho Mtakatifu. Neema kuwafunika na kuwatunza, na ubariki sote katika mkutano huu kwa Kristo Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Bwana abariki sana.
Naam, natumai umebarikiwa na somo zuri la Pastor Samuel Robert. Na kufikia hapa ndipo tunahitimisha ibada yetu ya mchana huu wa leo. Kufikia hapo hatuna la ziada. Langu jina ni Yeremia Bryson na uwe na wakati mwema.